Naam, kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Simba Sports Club dhidi ya FC Bravo de Maquis ya Angola utakaopigwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na sisi kama UBA TV tayari tumetia timu kwa ajili ya kuhabarisha yale mengi ambayo yatakuwa yakitokea hapa. Na sisi hapa kwa sasa hivi tuko nje ambapo tayari ni mapema mashabiki wa mnyama Simba Sports Club wameanza kuwasili na wameanza kuingia mapema kweli kweli katika dimba hili kushuhudia mtanange huu ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Na sasa hivi naungana na Uchebe miongoni mwa mashabiki wa maarufu wa Simba Sports Club, waeleze namna gani ambavyo wanaotazama mchezo huu, kitu gani ambacho kimewahamasisha mapema kweli kweli kufika hapa, ukilinganisha hii leo ni siku ya kupigaji kura. Sijui kashapiga au vipi, atatueleza hapa ana nini cha kutuzungumza. Uchebe, habari bana?
Bwana fresh.
Toka Mwanza tujaonana. Ni kwa siku ya hamasa tulionana.
Hatujaonana. Siku ya tumetoka wote Mwanza, tumekuja tukafikia Buguruni. Baada ya Buguruni tukaenda Bomba Mbili, tukafungua tawi la Simba, tukatoka Bomba Mbili na wewe mwandishi, tukaja mpaka Vingunguti Migombani, tukafungua tawi. Kesho yake tukasonga Mbagala, kesho yake ambao ndo jana sasa tukasonga Mbagala. Kwa hiyo nakupongeza, umefanya kazi moja nzuri sana.
Bana, jana taarifa ulizipata uko wapi au mpira ulikuwa unaufuatilia?
Mpira niliufuatilia vizuri sana kwa sababu mimi ni mwana soka, niliufuatilia.
Wa Yanga?
Hakika wenzetu wamesikitisha na wameaibisha. Shida ila kichowaponza wanaongea sana, wanachonga chonga sana. Nilizani wana kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana. Hicho ndio kimewaponza.
Hatari sana leo kama mna furaha sana mzee wangu. Pengine kwanza kura umeshapiga mapema.
Nimepiga, nimemchagua mapema. Yaani nimeamka saa 11 nikamwambia oya, we msimamizi, mimi inabidi niende kwenye Simba yangu. Kwa hiyo mapema tu ninyoshe, na nimeona nimetinga uzi wangu. Kama walikuwa wanachukua shoot pale wameniona kabisa. Nikatia saini kiongozi wangu na tiki safi barida, ndo nikaja Benjamin William Mkapa.
Lakini leo kama watu hivi sio umati ule ambao tumeuzoea kwa Simba Sports. Sasa hivi kwamba ameshachafuka kweli kweli. Pengine ni uchaguzi pia unachangia hiki au?
Uchaguzi kweli umechangia. Unajua hii ni serikali za mitaa. Kila mmoja anahitaji kumpata kiongozi ambaye ni bora atakaye kumuongoza kwenye miula minne. Kwa hiyo foleni imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi watu wanaanza kuitika. Lakini kama unavyojua mashabiki wa Simba hawajawahi kuwa na jambo dogo. Na natumai mpaka saa 10 Benjamin William Mkapa itakuwa ishapendeza. Kwa hiyo katika hili mimi sina shaka kwa sababu unaona watu kila unapopita wanaendelea kununua tiketi. Kwa hiyo mpaka saa 10 mechi inaenda kuanza, watu watashakuwa kibao.
Yamezungumzwa mengi kuelekea kwenye mchezo huu hii leo baada ya jana Yanga Afrika kupoteza, ambao ndo nyinyi sasa mmesema mnakuja kurudisha heshima. Hii heshima yenu ambayo mnakuja kurudisha na kujiamini huku ni ubora ambao tayari mmeshaonyesha kwenye michuano ya kimataifa au?
Unapoongelea Simba Sport Club kwenye mashindano haya ni ardhi na mbingu. Simba wanapokuja kwenye mashindano haya, Simba huwa wanabadilika. Kwa hiyo tegemea Simba ambao ni tofauti na ile Simba ambao unaijua kwenye ligi ya NBC kwa sasa. Ni Simba ambao wanakuja kivingine, Simba ambao wanakuja tofauti. Na ukija kwenye usajili wa Simba ambao wamefanya, ni usajili ambao umeridhisha, ni usajili ambao bora. Na hii ndiyo shauku na hii ndiyo ya kujiamini zaidi mashabiki wa Simba, kwa sababu wanajua wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji ambao wako vizuri kuliko mtu yote anavyofikiria. Kwa hiyo matumaini kwamba tuna kocha mzuri, tuna wachezaji ambao ni wazuri, ambao wanakwenda sisi kutufikisha kwenye njia ya hadi ambao miaka mingi, misimu mitano sasa hatukai kufikia, tunakwenda kufikia katika msimu huu.
Pengine mmeambiwa leo heshima inaenda kurudishwa. Mnaenda kuonyesha heshima ya aina gani? Kuna mtu anakula chuma nyingi au ushindi utakuwa kawaida kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chako?
Huu ni mpira na jinsi ninavyokitazama kikosi changu mimi, wakiingia kwenye mfumo vibaya wanaweza kachezea goli 7 ambazo alikutana nazo Oroya. Wakiingia kwenye mfumo vizuri wanaweza kachezea goli zetu kama 4 na pointi 3. Oya oya zimekuwa goli 3, zimekuwa goli 3 pointi 3 siku ya Jumatano.
Bana, pointi tatu ni muhimu sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini wenzenu jana hata pointi moja wameshindwa kupata. Da, inakuwa ni fedheha na gani?
Nishakufahamisha Yanga ni watu ambao wanaongea sana kwanza, walijiamini kila pembe, lakini Yanga wamebadilika. Quality ya squad ya Yanga imeshuka kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka mwingine, wameshuka vibaya mno. Lakini haya na mashindano ya klabu bingwa inabidi umheshimu mpinzani. Namlaumu sana Mwamnyeto. Mwamnyeto aliongea maneno ambayo ni ya kishabiki. Yule ni mchezaji, captain wa timu, hakutakiwa kuongea maneno yale. Maneno yale inabidi waongee mashabiki. Wa mashabiki ndio tunaongea kwa sababu sisi hatuingii uwanjani. Yaani sisi lolote tunakuja kwenye elimu yetu unalibwaga, maisha yanaendelea. Lakini yule ni mchezaji. Kwanza mchezaji alianza kukosea, wale wanakwenda kula mkono. Na Hata sisi waliotupiga mkono, sisi tulihujumiwa, tunaamini tulihujumiwa. Mbona mechi ya juzi hawajanipiga 5? Si ndio Simba yenyewe hii? Mbona mechi ya Ngao hawajanipiga 5? Si ndio Simba hii walipiga 5? Kwa sisi tunaamini wana Simba. Ndani ya uongozi wa Simba kuna wachezaji na viongozi watuhujumu, ndio maana tulipigwa 5. Kwa hiyo cha kwanza wameanza kuhukumiwa na maneno yao ambayo sio maneno ya kimpira. Ally Kamwe juzi alikuja akaongea maneno ya shombo, amehukumiwa. Lakini walienda mbali ama bwana na kusema hawana timu ambayo wanaweza wakacheza nayo. Hawana timu ambayo wao wanaweza kucheza nayo, labda washushiwe malaika ndo wacheze nao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si Asumani, amewashusha malaika ndo ameenda kucheza nao. Na kinachoendelea ni mechi ya ngapi sasa? Ni mechi ya tatu wanafungwa mfululizo. Kwa hiyo walichokitafuta ndicho walichokipata. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tunahitaji matokeo na uwezo wa kupata matokeo tunao. Usajili ambao tumefanya Simba ni usajili mmoja sana. Sasa wewe unashindaje nyumbani? Njoo muone Fernande Mavambo, njoo muone Charles Awia, njoo muone center back Shefondo Maloni, njoo muone striker Ateba. Unataka nini? Unakaja nyumbani kuangalia Simba kwenye runinga? Njoo Benjamin William Mkapa. Ili uwe shabiki bora, ununue jezi ya Simba, uifuate Simba popote unapokwenda, wewe ndio unakuwa unaichangia klabu yako, na usinunue jezi feki. Shabiki wa bora kama huyu, unamuona huyu? Huyu Agi Simba tulikuwa naye Mwanza. Leo tulikuwa naye Mwanza. Shabiki bora ambaye mimi katika mashabiki wa Simba namkubali. Leo huyu ashafika Lupaso, ndio inabidi uwe hivyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo kikosi anachoingia nayo mwalimu anachokitaka yeye kwenda kuja kupata matokeo, na watu leo wanachezea mvua.
Nitakutafuta baadaye.
Sio atanitafuta, yaani wakati unakwenda kunitafuta mimi nishalanduka sielewi na Simba yangu ndio nishapendeza vibaya mno. Ushindi ambao tunakwenda kuupata leo ni ushindi mwingine. Tunahitaji kuongoza kundi msimu huu kama tulivyofanyaga msimu ule ambayo tulikuwa na National Hali, tulikuwa na Hilali, tulikuwa na Zamalek nadhani, si tuliongoza kundi, na ndivyo tunataka Simba sasa msimu huu kwenda kufanya hivyo, kuongoza kundi.
Mnaenda kutangaza ubaya ubwela kombe la shirikisho.
Lakini si kuongoza kundi, lengo letu sisi ni kwenda kuchukua kombe. Kwa squad hii tuliyokuwa nayo Simba na jinsi wachezaji wanavyojituma, sisi hatuna superstar sasa hivi Simba. Hatuna superstar. Si, yani kila mtu anaumwaga. Na dirisha dogo umesikia maneno huko. Zile za ndani zile tetesi, unategemea nini? Sisi lengo ni kwenda kuchukua lile kombe, ndio tunachokitaka sisi msimu huu.
Hapo Elie Mpanzu hayupo hapo.
Hapa hajaingia.
Hatari sana.
Mechi ya juzi Mwanza tulikuwa wote. Bwana Zimbwe Junior hajacheza, akacheza yule mtoto akamwaga maji kama yote. Yaani sasa hivi unayemtoa kwenye mbao anaingia uwanjani wa moto, anayetoka uwanjani kurudi huku wa moto. Zile sindano zimewaponza.
Uchebe, mimi nitakutafuta.
Wewe nitafute.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.